Buongiorno, buonasera, come state ragazzi? Tutto bene? Bene, grazie. Allora, karibuni katika channel yetu hii ya Jifunze Kihispania, Kitaliano na Kireno na Teacher Burhan. Tunaendelea mbele na darasa letu la Kitaliana leo. Darasa la Kitaliana leo tutasoma verbo modali. Verbo au verbi modali. Verbi modali. Verbo modali, verbo modali ni tunaweza kusema zile verbo za zinasaidia ama zinasaidia verbo nyingine kwa kuunganisha, ama tunasema kama ni auxiliary verb. Mfano ukisema nataka, naweza, nalazimika, unapaswa, kitu kama hicho. Kwa zile verb zile pale nasema ni verb saidizi. Kwa hiyo leo hapa tunaita ni verbo modali, tutakuwa nazo hapa. Tutasoma, tumeshasoma verb ya AR, ER na IR in present katika regular na irregular. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia katika verbo modali. Maanake ukisoma AR, ER, IR in present, maanake unaweza kuchambua na nakula, tunakula, tunasikiliza, tunacheza, tunakwenda. Kwa hiyo unachambua verb in present. Kwa hiyo kuna mfumo mwingine vile vile ya kusaidia. Kwa hiyo unaweza kuchukua verb mfano instead kusema kwamba nakula, unaweza kusema nataka kula, naweza kula, kitu kama hicho. Pia hizi ni verb saidizi zimo katika lugha. Kwa hiyo verbo modali zipo, mfano zipo aina kusema 2 3 4, zipo mfano kusema potere, dovere, dovere, potere, volere na unaweza kusema sapere, pia zipo. Haya, mfano unachukua hizi tatu kuu, ukisema potere, unasema dovere na volere. Hizi nadhani tushazisoma katika in present, katika verb za regular pia nadhani zimo. Potere, dovere, volere. Zipo nyingine lakini nachukua hizi tatu kuu. Mfano ukisema potere, yani kitu kama kuweza, potere. Posso, naweza, tushasoma. Kuna dovere, yani kama kulazimika ama kupaswa, napaswa niende, napaswa kuondoka. Kwa hiyo volere yani kutaka, inaweza kusema nataka, tunataka, wanataka. Kwa hiyo hizi unazichambua in present. Labda tuandike regola. Regola yani kama ni njia ama rules ambayo zile inakuonyesha, tuseme kama ni formula fulani, regola. Kwa hiyo ukichambua verb tunazungumza katika regola, inachukua mfano vipronomi una plus na verbo modale in present, labda tuandike hivi pronomi personale una plus na verbo modale in presente una plus na infinitivo una plus na chingine chochote tunataka kuongea. Kwa hiyo hapa unaweza kupata formula pronomi personali, pronomi personali alafu una plus na verbo modale in present una plus na infinitivo. Kwa hiyo hichi kijina ambacho kiko, unachukua kijina kama kawaida, anasema mfano kijina kuna io, kuna tu, kuna lui, kuna noi, kuna voi, kuna loro. Haya, vijina ni vyapa kama katika regula tunawaambia formula.
Rules. Haya, ukishachukua verbo modale ni vijina, ukishavichambua io, tu, lui, noi, voi, loro, una plus na verbo modale in present. Verbo modale in present moja hapo katika hapa unaichambua, eh. Hapa nasema kuna plus, plus yetu iko hapa. Kwa verbo modale in present kusema potere, posso, puoi, mtu wa tatu può, noi possiamo, voi potete, loro possono. Loro possono. Kwa hiyo hapa ushachukua verbo modale in present, una plus na infinitivo, unaendelea mbele. Kwa hiyo verbo modale imechambua moja, vile vile unaweza kuichambua nyingine, mfano dovere, dovere ukasema devo, devi, deve, dobbiamo, dovete, devono, eh? Ukasema devo, devi, deve, dobbiamo, dovete, devono. Kwa hiyo ushachambua na hii present. Labda tumalize na hii ya tatu, useme voglio. Tushasoma hizi, nazaandika voglio, vuoi, vuole, vogliamo, volete, vogliono, iamo. Haya, kwa hiyo hapa verbo modal tumezichambua zote, sio unatia zote, hapana, unachambua moja katika hapo, unagusa, unachukua kijina na ni grammar, unachukua kijina na verbo modali moja hapo katika hapa, ngoja niache gap hapa, voglio. Kwa hiyo una hizi verbo modali moja hapo katika hii, una plus tena na infinitivo. Mfano voglio, kuna andare, andare, mfano fare, voglio fare, voglio comprare, comprare, voglio ama voi devi, andare, fare, scrivere, au unasema vedere, vedere, mpaka hapo ukasema vedere ama nini, alafu ka plus na chochote kile, voglio andare la città, voglio fare qualcosa, voglio comprare una macchina, voglio comprare au noi vogliamo comprare una casa, eh? Kwa hiyo kiufupi iko hivi, unachukua formula yako vijina, una plus na verbo modale in present, una plus na infinitivo. Infinitivo ni verb ambayo haijachambuliwa kama hii hapa: andare, fare, comprare, guardare, vedere, iko kama hivyo ni infinitive. Kwa hiyo ukishachukua kijina, mfano io posso andare, io devo andare, io voglio andare, yani nataka kwenda, naweza kwenda. Yani kuna hizi kuna ku request, posso ama kuma permission, kuna kulazimisha, kulazimika yani, kitu kama hicho. Kwa hiyo unachagua moja hapo unataka wewe, unatia vabu yote hapa na mtu yote ulomkusudia wewe, na unachukua na verb infinitive unaunganisha na kile ambacho nakitaka kwenda. Kwa mfano nimesema mfano kwa kuzungumza tu, lakini unaweza kusema io voglio comprare Una casa forse, una casa, una macchina, una bicicletta, io voglio comprare una bicicletta nuova, vitu kama hivyo. Kwa hiyo noi possiamo andare adesso, tunaweza kwenda sasa hivi. Noi yani una get permission. Noi vogliamo andare, noi vogliamo andare, noi vogliamo vedere, noi vogliamo vedere, mfano nataka kuona la casa sua, nataka kuona nyumba yako. Kwa hiyo unaweza kutufanya mifano kama hivyo. Loro devono sentire, loro devono sentire, sentire yani kama kitu kusikiliza, kusikia, kusikiliza. Okay, kusikia. Kwa hiyo unachukua kijina una plus na verb ambayo iko present, ikiwa ya potere, ya dovere na s ya volere, ushajua maana yake tu, halafu na hii verb ambayo unakusudia kuandika ujue na maana yake, una plus na kile unachotaka eh. Noi dobbiamo comprare, noi dobbiamo fare, noi dobbiamo fare spettacolo. Noi mfano vogliamo au dobbiamo au possiamo, noi possiamo andare, devo andare, devi fare, ushaona, devi fare. Kwa hiyo unaweza ukamalizia katika verb na infinitive, inategemea na kitu gani nataka kuongea. Kwa hiyo mfumo wa verbo modali ni kwa kama hivyo, kama regular ninavyokuambia, unafuata mfumo. Nadhani hapa huunganishi zote tatu, hapana. Hii yote ni sehemu moja. Nasema verbo modali, unachagua moja hapo, nini umekusudia kufanya, unachukua na verb infinitive na plus na bla bla zako mbele. Kwa hiyo hiyo ni verbo modali. Tumefanya kwa kiufupi, maana yake iko simple na tayari tushapitia katika verb katika present. Kwa hizi ni verb saidizi. Ukitaka kusema nataka kwenda pahala fulani, nataka, tunaweza, yani unaweza, tunaweza kupita, eh? Tunaweza kupita, tunaweza kwenda zetu, tunaweza ama tunalazimika kuondoka sasa hivi, tunapaswa kuondoka, au tunataka kukaa, tunataka kusikiliza mziki. Kwa hiyo unachukua verb unacheki na ile mfano kama hivyo. Noi vogliamo ballare con loro. Noi vogliamo ballare con loro. Noi vogliamo parlare con quella ragazza. Noi vogliamo parlare con quella ragazza. Kwa hiyo iko kama hivyo. Hizi ni verbo modali. Nadhani alikuwa hajafahamu vile vile, nimeruhusu, niko inbox, mtu anitumie, nitajibu ili anifahamu vizuri. Asante sana, usisahau ku like, ku share vile vile kwa watu wengine. Asante, grazie.